Mungu unapaswa ulijue.
Amen.
Lakini pia kama una safari ya kwenda mbinguni, kama wewe ni mshirika, unapaswa ujue hili neno. Ni neno la ajabu. Na unapoanza safari ya utumishi ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla jina la New Jerusalem halijatumika hapa, nilikuwa naangalia wakati linaanza kutumika pale mjini, tulipitia vitu vingi. Haleluya. Na tumetukanwa kiasi cha kutosha, tumesimangwa kiasi cha kutosha. Bwana asifiwe.
Amina.
Na tumepitia mambo mengi magumu na rahisi, lakini katika yote tunamshukuru Mungu. Niombe kama kuna watu wako nje, waambie waingie ndani ili tushiriki ibada. Kusio na ibada kwa ajili ya kuja kufanya ibada hapa ya kuleta uamsho ndani ya siku tatu. Bwana asifiwe sana. Wale wenyewe tuje tufanye ibada hapa ya mkutano siku ya kwanza na ya pili, tutaambia itaanza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunamaliza. Na hiyo ni namna ya kutiana moyo. Neno la kujifunza unapoanza safari ya kitumishi, kuna hitaji umjue sana Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Unapohitaji safari ya utumishi, unahitaji umjue sana Mungu, hasa mchungaji, hasa mama mchungaji. Hawa watu wawili wanapoanza safari ya utumishi wanapaswa wamjue sana Mungu, wasiweke mioyo yao kwa wanadamu, waweke mioyo yao kwa Bwana.